Kacheza, ila hakupaswa kutoka na goli mbili.
Kwa hiyo umekubali kabisa mpira kacheza.
Kwa mimi kwa sababu ni mtu wa mpira, nimekuja kuangalia mpira. Angecheza vibaya ningesema. Lakini leo kidogo mtani kajitahidi. Mpira umechezwa tu vizuri. Kocha alipoona kama kuna sehemu kuna mapengo, maana kuna muda tayari alikuwa ashaanza kuzidiwa tia maji tia maji.
Profesa yule, profesa.
Ikabidi atoe yale mapengo aeke watu wazuri wacheze mpira.
Yule ni profesa.
Kwa mpira mimi nimeona amecheza vizuri.
Unamwongeleaje Fiston Mayele?
Fiston Kalala Mayele. Basi tu leo tu hakuwa katika ubora wake sana, lakini alikuwa na uwezo wa kutoka na goli 3 plus. Ila tunajua siku nyingine alikuwa siku mbaya kazini. Japo alifunga goli moja, bado kuna nafasi mbili ambazo zingeweza kutoka na goli 3. Alikuwa anaondoka na hat-trick.
Sasa wananchi wategemee kitu gani kutoka kwenu? Mpaka sasa hivi mmebakiza mechi mbili. Mazembe mtaenda away, lakini kuna mechi mmebakisha.
Ni kweli.
Mkishinda mna uwezo wa kupita, lakini mkipoteza pia mna uwezo wa kubaki.
Ni moja tu na Monastir hapa. Tukishachukua hapo pointi zetu tatu, kwa tuna pointi 10. Kwa hiyo sisi tunaenda Kongo, tunaenda kutembea tu.
Una kitu gani cha kuambia makocha pamoja na wachezaji, benchi nzima la ufundi wa Dar es Salaam Young Africans?
Mshikamano, mshikamano, umoja na kupambana. Maana tunauaga tunafungwa sana magoli ya set pieces, lakini ukiangalia leo ilipokuwa inapigwa kona ulikuwa unaona jinsi wachezaji wanavyohamasishana katika ile mtu na mtu, si unajua? Yaani mtu na mtu hivyo kuondoa ile tatizo la kufungwa magoli ya set pieces kwenye kona ya faulo, lakini leo umeona jinsi kulikuwa tunapambana.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho kwa mashabiki wasio na pressure, waje mara mbili ya hivi kwenye mechi ya Monastir. Tunataka tujaze uwanja ujae kabisa ili tuchukue pointi 3 za mwisho tujihakikishie kuingia katika robo finali.
Basi nipenda kushukuru sana.
Asante sana.